Tulikuwa tuna mtihani wa kuona kama amani yetu itaendelea kudumu au vipi baada ya kuwa tumekabiliwa na chaguzi ndogo ya uwakilishi kule Pemba na udiwani hapa Unguja. Imefanyika kwa salama na kwa amani. Yapo maneno yalisemwa na baadhi ya watu kuhusu chaguzi hizo, na yalisemwa na pande zote mbili za vyama vyetu vikubwa, lakini kama ilivyo kawaida, hatuwezi kuwa watu wote 100% tuko kwenye mstari. Wako watu lazima watakuwa na mawazo tofauti, lakini mimi ninachoshukuru ni kwamba walio wengi wameshukuru kwa uchaguzi uliofanyika pande zote mbili, matokeo yamepatikana kwa amani na salama. Sasa wale waliosema mengineyo ndio binadamu, tuyapokee, tuyavumilie, lakini mimi ni waase wananchi tulio wengi tusishawishike na maneno yanayohatarisha amani kwa nchi yetu. Tufike sehemu wanaosema mambo yanayoashiria uvunjifu wa amani, basi tuwapuuze, kwa sababu hakuna jambo muhimu katika mustakabali wa taifa lolote bila ya amani yake. Leo tunashukuru alhamdulillah, amani tunayo, umoja wa wananchi wetu tunao, na haya ndio mambo makubwa mawili yatakayoleta maendeleo katika taifa lolote lile. Kilichobaki ni kimoja tu, nacho ni watu kuwajibika katika majukumu yao ya kazi.